Karibu Mnakaya TV.
Muda sio mrefu klabu ya Simba SC imeweza kucheza mchezo wake wa kirafiki nchini UTURUKI ambako imeweka kambi ya kujiandaa NBC Premier League kadhalika sanjali na hapo ngao ya jamii. Naam, Simba SC imeweza kushinda mabao 2-0 ambayo imeweza kucheza na timu ambayo inaitwa TURAN PFK ya kutoka nchini UTURUKI ambayo imeweza kufungwa mabao mawili ambayo magoli hayo yaliweza kufungwa na Kibu Dennis goli la kwanza, sanjali hapo goli la pili liliweza kufungwa na John BOCCO. Magoli hayo yameweza kupatikana ndani ya muda wa dakika 90 ambao mechi ilivyoisha ikaisha kwa 2-2 ambapo Simba imeweza kuongoza magoli hayo. Na sanjali na hapo Simba yenyewe ilitoa ratiba kupitia ukurasa rasmi wa Instagram ambao ni Simba Tanzania, Simba SC Tanzania, ambao ilitoa habari kwa siku leo kuwa ina mechi mbili ambayo itacheza na hiyo hiyo Turan majira ya saa 5 ambao mchezo umeshamalizika. Sanjali na hapo majira saa 12 jioni na Turan hiyo hiyo ingali tu vikosi vya Simba vitakuwa ni viwili tofauti, ambapo kikosi kilichotumika muda sio mrefu saa 5 mpaka muda ulivyoishi hapo ambao umeshinda 2-2 kitatumika kingine tofauti jioni, ambapo kitakuwa ni kingine, lakini timu itakuwa ni ile ile ya Turan, ambapo hii ni katika kujiandaa na kujifua zaidi na zaidi katika kujiandaa na msimu mpya wa ligi kama tunavyofahamu ambao unaanza tarehe 15 yule mwezi wa 8. Bado siku chache tu msimu uanze. Tunaendelea na hapo ngao ya jamii ambayo itafanyika jijini Tanga nchini Tanzania, ambayo Simba SC itakutana na Singida Fountain Gate kutoka mkoani Singida, ambayo mechi hiyo itafanyika tarehe 10 ya ule mwezi wa 8 mwaka 2023 jijini Tanga. Ngao ya jamii ambayo itahusisha timu nne tu, Singida Big Star, Simba SC, Yanga SC, sanjali na hapo Azam FC. Magoli hayo yameweza kufungwa na Kibu Dennis, sanjali na hapo John BOCCO. Haya ni matokeo ambayo Simba anazidi kujiandaa na mchezo wake, anazidi kujiandaa na mchezo wa hapo baadaye. Sanjali na hapo anazidi kujiandaa kikamilifu na NBC Premier League, sanjali na hapo ngao ya jamii. Ikumbukwe pia tarehe 6 ule mwezi wa 8 2023 Simba SC atakuwa na tamasha lake maalum ambalo kila mwaka hufanyika, na tamasha hilo huitwa Simba Day, ambayo inaitwa siku ya Simba, ambayo sanjali na hapo utambulisha wachezaji wapya, surprise hapa na pale, burudani za hapa na pale. Na Simba SC ndiyo hivyo imeweza kujishindia magoli mawili, na hapo baadaye na Online TV itakuleta update zote za mchezo huo hapo baadaye unahusiana vipi na magoli yatakayofungwa na mchezo kwa ujumla. Aliyekuandalia maudhui ani Majaliwa Mnakaya kutoka Mnakaya TV. Asante.
Karibu Mnakaya TV.